Wakristo wengi leo wanategemea nguvu zao wenyewe. Wengine wanategemea ndunguli au waganga ama uchawi. Na hata watumishi wengine wanategemea akili zao wenyewe, kana kwamba wataifanya hii kazi kwa kutegemea elimu yao au akili walizonazo. Katika somo tulilolisoma, Mtume Paulo anasema yeye anamtegemea Kristo. Bwana asifiwe. Anasema nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Kuna mambo mawili yaliyompelekea Mtume Paulo kusema maneno haya. La kwanza ni mazingira alimoishi na kutumika Mtume Paulo. Pamoja na kwamba Mtume Paulo alikuwa ni mjasiriamali ama mshona mahema, kuna wakati aliishiwa sana katika maisha yake. Alipata dhiki kiasi kwamba ilibidi Wakristo wa makanisa mengine aliyoyapanda yeye wamsaidie hata kupata chakula. Na hapa Mtume Paulo anawaandikia Wafilipi waraka huu akiwa gerezani, akiwashukuru kwa msaada wa chakula ambacho walimpatia. Katika kifungu cha 15 na 16 anasema Mtume Paulo, nanyi pia ninyi wenyewe wa Filipi mnajua ya kuwa katika mwanzo wa Injili nilipotoka Makedonia hakuna kanisa lingine lililoshirikiana nami katika habari hii ya kutoa ila ninyi peke yenu, kwa kuwa hata huko Thesalonike mliniletea msaada kwa mahitaji yangu, wala si mara moja. Kwa hiyo anaandika kuwashukuru kwa msaada wa chakula ambacho walimpatia. Lakini pamoja na dhiki hii, Mtume Paulo anasema hataharuki wala hakatishwi tamaa, kwa sababu amejifunza kuridhika. Akiwa katika dhiki au akiwa katika neema, kwake yeye anaona yote ni sawa. Katika mstari wa 11b anasema, nimejifunza kuridhika na hali yoyote ile nilionayo. Mtume Paulo anasema hivyo. Na katika mstari wa 12 anasema, najua kudhiliwa, tena najua kufanikiwa. Katika hali yote na katika mambo yote nimefundishwa kushiba na kuona njaa, kuwa na vingi na kupungukiwa. Kwa nini? Kwa sababu Mtume Paulo anajua yupo amtiaye nguvu, yupo ambaye anampa ujasiri wa kufanya hayo yote. Lakini pili, sote tunajua changamoto nyingine nyingi ambazo Mtume Paulo alikumbana nazo, lakini hakuacha kuihubiri Injili. Tunasoma katika Matendo sura ya 16 mstari wa 16 na kuendelea, anasema hata hapa Filipi kuna wakati alimponya kijakazi mmoja aliyekuwa na pepo la uuguzi, kama ukisoma katika Matendo sura ya 16. Kulikuwa na kijakazi ambaye alikuwa na pepo la uuguzi na Mtume Paulo alimponya. Bwana wake alipoona kwamba hawezi tena kuingiza fedha kwa njia ya uuguzi, kwa vile pepo la uuguzi limemtoka, alimtia Paulo kwenye mikono ya wenye mamlaka. Wakamvua nguo Mtume Paulo, wakamburuta sokoni, wakampiga viboko, wakamtupa gerezani, wakamwekea ulinzi mkali Mtume Paulo. Lakini usiku ule Mtume Paulo na mwenzake Sila waliimba nyimbo za sifa na kuomba, na kama tunavyojua milango ya gereza ikafunguka. Katika nyaraka zake nyingi Mtume Paulo anaeleza changamoto nyingine nyingi ambazo alikabiliana nazo katika kuhubiri Injili. Katika Wakorinto wa kwanza sura ya 15 mstari wa 32, Mtume Paulo mwenyewe anasema, kule Efeso nalipigana na hayawani wakali. Na katika Wakorinto sura ya pili mstari wa 11, sura ya 11 mstari wa 23 na kuendelea, Mtume Paulo mwenyewe tena anasema, nitasoma: katika tabu kuzidi sana, katika vifungo kuzidi sana, Kupita kiasi, katika mauti mara nyingi. Alafu anasema kwa Wayahudi mara 5 nalipigwa mapigo 40 kasoro moja. Mara 3 nalipigwa kwa bakola. Mara 1 nalipigwa kwa mawe. Mara 3 nalivunjikiwa jahazi. Katika kusafiri mara nyingi, hatari za mito, hatari za wanyang'anyi, hatari za taifa, hatari za mataifa mengine, hatari za mijini, hatari za jangwani, hatari za baharini, hatari za ndugu wa uongo, katika tabu na masumbufu, katika kukesha, anasema mara nyingi, katika njaa na kiu, katika kufunga mara nyingi, na katika baridi na kuwa uchi. Lakini katika haya yote Mtume Paulo hakukatishwa tamaa. Anasema pamoja na changamoto hizi aliweza kuhubiri Injili, akapanda makanisa mengi kama tunavyojua. Kwa nini? Kwa sababu Mtume Paulo alijua yupo amtiaye nguvu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Baada ya kusema haya, nataka nikupongeze sana Baba Askofu Dr. Given Mzanje Gaula kwa kazi nzuri ambayo umeifanya hapa Kondoa tangu ulipowekwa wakfu kuwa askofu wa dayosisi hii. Mimi ninakumbuka ulipochaguliwa kuwa askofu miaka 10 iliyopita, baadhi ya watu walikupa miezi 3, wakasema baada ya hapo utaikimbia dayosisi hii kwa sababu ya mazingira magumu, Wakristo wachache, changizo hakuna, posho hakuna. Lakini leo ni miaka 10 tunashuhudia maendeleo makubwa ya kiroho na kijamii katika dayosisi hii. Bwana asifiwe. Kwa upande wa kiroho, idadi ya Wakristo imeongezeka kwa kasi sana. Mwaka jana ulipotualika sisi DCT kushirikiana nanyi katika uinjilisti wa kishindo, tulitembelea parishi nyingi na tuliona watu wengi wakibatizwa na wengine wakimpokea Bwana kama Mwokozi wa maisha yao. Pia tuliona makanisa mengi yanajengwa huko vijijini, na kila tulipouliza Wakristo kama walijenga yale makanisa wao wenyewe, walituambia kwamba wao walijenga kuta na wewe Baba Askofu Gaula ulisaidia kuwezeka. Huu ni ukarimu mkubwa sana kwa dayosisi. Mungu akubariki sana. Na leo tuko hapa kushuhudia ufunguzi wa kanisa kuu la Roho Mtakatifu Mtume Paulo kwa Mataifa, ambayo jina ambalo umelitia Kanisa Kuu la Roho la Mtakatifu Paulo Mtume kwa Mataifa. Hili ukiliangalia linaweza likaonekana kama ni kanisa dogo, lakini ni kwa mazingira ya Kondoa ni kanisa kubwa, ni kanisa zuri na ni moja ya makanisa bora, sio tu Kondoa lakini pia ndani ya Kanisa Anglikana Tanzania. Kama mtumishi wa Mungu Samueli anavyosema, kweli Mungu wetu ni Ebeneza, yeye ndiye aliyewasaidia. Kwa upande wa huduma ya jamii na uchumi, tumeshuhudia ujenzi wa hostel. Tumelala jana wengine, shule ya English Medium ambayo iko hapo jirani, na hivi karibuni mtaanza kilimo hifadhi kuwasaidia wakulima kijijini au vijijini ili waweze kupata mazao bora na maendeleo mengine mengi.
Kijamii na kiuchumi. Kondoa ambayo huko nyuma ilionekana kama jangwa, sasa ni nchi inayofurika maziwa na asali. Haya yote Baba Askofu umeweza kuyafanya kwa sababu umemtegemea Mungu. Niwatie moyo hata mashemasi na makasisi mlioamriwa leo na hata mlioamriwa huko nyuma, muige moyo huu wa kumtegemea Mungu kwa kuwa tayari kutumika katika mazingira yoyote. Nabii Zakaria anasema katika sura ya 4 mstari wa 6, si kwa uweza wala si kwa nguvu, bali ni kwa roho yangu, asema Bwana wa majeshi. Mkifanya kazi kwa bidii, mkimtegemea Mungu, mtaona maajabu hapa Kondoa. Na kama mnaamini maneno haya au mnaamini hivyo, basi rudi nyumbani ukajaribu. Na hata kama huamini, basi rudi ukajaribu. Mtume Paulo anasema, nayaweza mambo yote haya katika yeye anitiaye nguvu. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.